Mtazamaji, mimi anafahamika kama Nasra Yusuf. Habari zinazogonga vichwa vya habari wiki hii ni kuwa wanaume wa Western wazidi kuwafukuza wake zao majumbani. Ripota wetu Ismail ana habari kamili kwa kuwahoji wananchi wa Western. Ismail.
Naam, mwenzangu Nasra Yusuf, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa nikiwa upande huu wa Bungoma, na kama vile unavyosikia ya kwamba wanaume wanafukuza bibi zao, tungetaka kusikia maoni yao ni gani na sababu ni gani. Kwanza tunaanza na dada yuko hapa, atupatie maoni yake ni gani, ndio tuende mbele. Karibu dada.
Kwanza kabisa mimi si mwanatata, najua mliniangalia mimi ni paruparu.
Samahani kaka, kwanza tuanze na mwanamke.
Oh, kumbe kuna mwanamke.
Asante kwa hii fursa. Hata mimi vile mnaniona hapa, hata mimi mwenyewe nimeachwa na bwana wangu. Hakuna chakula, tuko tu. Hata shida si chakula sana hii ya tumbo. Kama ile chakula ya usiku. Mnanielewa? Nimemiss jamani. Nimemiss hiyo chakula usiku.
Sawa vile umesikia dada amesema, wacha tusikie kaka naye atasema namna gani. Karibu kaka.
Mimi kwanza kabla hata sijaanza kuongea ningependa kutuma salamu kwa Bwana Marcus huko Nairobi. Najua unaniangalia.
Samahani kaka, usianze na salamu, ongea kuhusu mada ya leo.
Oh, mada ya leo ingali mimi niko hapa, niko hai mzima kama kidete. Magdalene.
Niko poa kabisa.
Nakuja. Vile nimesimama hapa mzima kidete bila kutikisika, ningependa kusema mke wangu mimi nilitimua. Mimi nilifukuza mwanamke pipi. Pipi, unaamuka aje usiku kukula chakula ya mtoto? Yaani mimi nimepangia hiyo chakula, nikiamuka hivi nikiangalia pakuli iko empty.
Kama vile umesikia kaka naye ako na sababu.
Chakula, acha kwanza nimalize kuongea. Chakula ya mtoto ikibaki hiyo ni ya bwana.
Sawa kaka. Vile umesikia kaka naye amesema ya kwamba amemfukuza sababu ya kula chakula ya mtoto.
Kwanza nimekasirika, kata hizi vitu nini bwana? Umeona? Hii news nilisave kwa flash disk nikijua akiba yote siku moja nitaitumia kama onyo.
Seriously, unataka kuniambia ulimfukuza juu ya chakula?
Si ndio? Hata wewe ukicheza na chakula hapa na kutimua.
Seriously?
Kwanza usiwahi cheza na kitu naitwa ugali. Hiyo usicheze nayo.
Sasa nikuulizaje, kati ya ugali na mimi una choose nani?
Mimi naye ni ugali.
Oh, so una choose ugali, si ndio?
Mimi nimechagua ugali.
So niende, si ndio?
We enda.
Sawa, nimeenda.
Usiende sweetie, ngoja. Ngoja baby girl. Baby girl, baby.
What?
Baby.
Ni nini?
Baby.
Si umechagua ugali?
Sikatai, lakini naahidi kukupenda na roho yangu yote kama utanipikiaga ugali.
What do you mean?
Sasa ukaniache na ugali peke yangu na wewe ndo mboga yangu, nitafanya nini?
Seriously? Hiyo ndio ilikuwa mapenzi? Ati mboga? No, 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 hatuwezi fanya hii for real. No, no, no.